Wewe ukisha mpenda msichana tayari hapo umempenda, ya nini ufichefiche mambo mengi? Hayana haja. Hata kama una huyo mke wako, kwanza kaa chini, sio tu useme nina mke, kwa nini ukanipenda mimi? Yafafanue ndio, yani hata huyu akiingia katika huo uhusiano ajue ni nini Mwamkondo anapenda na ni nini anataka na kwa nini ana mke anataka mimi na ana mke. Pale ndio unakuwa paruanja kwa kila kitu. Labda wewe kule nyumbani unakerwa kwa sababu wewe unawarundika ambao wale hawatoshi wallet yako, wallet imekuwa ndogo. Kwa hivyo ukaona wewe ukapoze hiyo hasira yako, tena uenda engeza mwingine ukifikiri watengeza. Kwa hivyo ni vizuri mtu yoyote akikwambia mimi nakupenda na niko single, tayari oh, basi wacha nifikirie. Siku mkikutana, umefikiria? Eh, nimefikiria. Dada wewe, mimi niko single na niko single kwa sababu sikutaka kuoa mapema kwa sababu mshahara ulikuwa uniruhusu, mshahara wangu ni mdogo, na najua nikianza familia wakati kama huu nitakwenda mbio sana. Kwa hivyo nilitaka nende mbio nikiwa na mke ndani ya nyumba ama nikiwa na kama wewe ukinikubali pale, wajua utakuwa ushamfungua akili ya huu mtoto wa kike, akajua Mwamkondo yeye mkono wake unafika wapi. Kwa hivyo mimi nikikubali uhusiano, sio nipeleke huu mtoto wa kiume mbio.